Unachokiamini kinaweza kuja kukugeukia, usichokipenda kinaweza kuja kukusaidia.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Twai sima lakini.
Niko poa.
Hongera kwa ndoa shoga yangu.
Asante.
Ah, ila shoga yangu kuna maneno machache tu nataka nikuambie. Maana juzi nilikuona na yule shoga yako yule. Mmevaa mavazi ya ajabu, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Na ukitambua ushaolewa. Maana hata Tina hapa alikuja akaniambia Aisha kaolewa, lakini hatatoboa kwenye ndoa yake, ataachika. Ila mimi ninachokusihi shoga yangu, tulia kwenye ndoa yako tu. Hata wale watu wanaongea ongea wale maneno, roho zao ziwaume. Ndio hayo tu shoga yangu.
Kwa mwana siku hizi umekuwa kungwi. Somo, mfunda mahara, unafunda wali mpaka waliokuwa kwenye ndoa zao. Wewe unajua maana ya ndoa? Mpaka unifundisha mimi mafunzo. Wewe umeolewa mara ngapi?
Lakini mimi tu nimekwambia tu hayo, sio mabaya.
Kwanza wewe na huyo Tina mlianzia wapi mpaka mkafikia kwenye mada zangu mimi? Kwa hiyo nyinyi mnashindwa kukaa kuongelea mada zenu mpaka mje muongelee Aisha, si ndio? Eh? Mlianzia wapi mpaka mkafika kwangu?
Lakini Aisha, kosa langu mimi kukwambia tu tulie kwenye ndoa yako, ndio maneno tu yamekuwa hayo.
Sina nia mbaya Aisha. Wewe kikaragosi wa mchawi Kalaba. Shukuru Mungu kwa vile hii Ramadhani. Lakini isingekuwa Ramadhani, wallahi mwana ningekufanya kitu kibaya. Yaani watu wote wangeshangaa. Tena sio wewe tu. Mpaka wewe mwenye midomo minyuminyu, sura kama anakula ndimu. Kazi anayo inaenda kumfuata. Mwangalie kisura chake kilipokuwa kidogodogo kama pilitoni kwa ajili ya umbea. Mnaacha kufanya kazi zenu, mnaacha kuonyesha manjonjo mkaolewa, mna kazi ya kuongelea ongelea watu tu. Nyie mnaongelea habari zangu afu zenu zinawashinda. Wewe Tina wewe. Mbovu kwa mtaani, yani unamaliza kama chizi. Oh, huyu Aisha kaolewa, hawezi kudumu katika ndoa yake, siku mbili tu atarudi nyumbani. Wewe, my dear. Mimi nimeolewa na yaweza. Mbona na wewe uolewe nikakuona? Kutwa kuchwa hapo nyumbani kwenu unagombania ugali wa kengele. Una nyumba moja na babako na mama yako. Wewe msichana wewe, sitaki kufuatilia maisha yangu. Sijui unanielewa? Na ndio maana mimi nikaolewa, nikawaacha nyie mtaani bado mnatangatanga, mnagombania mabwana. Mimi sio shida zangu, nishavuka.
Bibi unipumu. Umenisikia Aisha? Huko nilikotoka kwenye huko, madanga yenyewe yananichanganya. Hapa unavyoniona hapa nina madeni kibao, na wewe nakuja unaanza kuniambia maneno ya kijinga kama hayo. Umenisikia?
Na ndio maana nimekuja nimekufuata kwa sababu wewe Christina nakujua ni mbea wa mtaa, mbea wa jiji hili lote. Ndio maana nilivyoletewa hayo maneno nimetoka direct nimekuja moja kwa moja kwa sababu najua kabisa haya maneno wewe utakuwa umeyaongea. Sasa Ninachokuomba uongee maneno yako ambayo yanakuhusu wewe. Mimi sitaki uniongelee.
Shoga, usifike huko. Maneno ya watu asije akatugombanisha. Sawa? Ukisikia jambo lolote huko umeambiwa au umesikia kwa watu, tafadhali njoo kwangu direct uje uniambie tujue sisi tunafanyaje. Lakini maneno ukiwa unasikiliza maneno ya watu utauponza.
Mimi hilo sitaki hata kulijua. Mimi nimekuja hapa kukupa onyo. Sitaki unifuatilie na maisha yangu. Baki na maisha yako, nibaki na maisha yangu, kwa sababu hujazaliwa na mimi. Sijui unanielewa msichana. Usinipandishe kisukari, usinivuruge. Maana nitakuja nikuvuruge mpaka utakuja kuamini kwamba mimi ndo nilikuwaga shoga yako.
Basi samahani ndugu yangu yaishe.
Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu.
Allah, kijana wangu bana, naweza kapata mboga ya daku.
Ndio.
Una shingo?
Ndio zipo.
Hebu nifungie mbili.
Sawa. Nakata kata.
Ah, usikate kata, atenda ukata mama nyumbani.
Sawa.
Usifunge sana. Ah.
Asante.
Ah, inshallah. Ah, baadaye. Oh. Tina. Mashallah. Ah, vipi mpenzi, mbona kimya toka siku ile eh? Sijapata simu yako wala nini.
Amna, tatizo ni simu yangu iliingia maji, kwa hiyo nimetoka nachukua jana jioni kwa fundi.
Ah, sasa hapa ndo wapi?
Hapa nyumbani ninakoishi mimi.
Wewe. Kwa hiyo chumba gani hapa unaishi?
Hapo unapoingia kuna mlango mkubwa, lakini ukiingia unakuta milango mingi. Kwa hiyo mlango wa kwanza mkono wa kulia ndio na chumba ninachoishi mimi.
Kwa mfano nikija, kwa sababu mimi nataka nije, nitamwaga mke wangu naenda tarawehe, alafu nataka nije kwako. Inawezekana?
Wow, inawezekana tu. Asante.
Haya, saa 2.
Sawa, utanikuta. Tena huku nakoenda na wai chapu ili saa 2 nikutie hapo.
Haya. Wewe Tina.
Nini tena?
Haya.
Haya, baadaye.
Okay.
Usisahau sasa.
Wewe.
Bye.
Mtoto ataniua mimi huyu. Ah, mashallah. Ah. Subhanallah.
Basi je, ngoja mimi nikiwahi kitabu changu. Maana si unajua ndo muda wako wa kurudi.
Sema nilitamani ulale, ila kwa sababu sina uwezo. Sawa.
Wewe tena ushanogea.
Yaani katika siku ambazo umenipa raha, leo mamangu umenipa raha. Laiti kama ungekuwa unanipa raha hizi, mamangu mwanamke kazaliwa Mwanza, ningekuonga dunia.
Ila Juma siku hizi umebadilika. Yaani mara kwanza hata nilikuwa nikikumba tu 3,500 kwako mtihani, ila sasa hivi umekuwa mtamu.
Nachokijua mimi hakunaga mwanaume duniani bahili isipokuwa namna ya kumtumia. Leo umejua kunitumia na ndo maana nimemwaga pesa kama chizi.
Wewe tena kwa mbwembwe. Nakujuaga. Au sasa hapo nitakuja tena kesho.
Kuhusu hilo ni wewe tu mamangu. Namna unavyokuja ndipo namna unavyolamba noti. Kwa ni wewe tu mamangu, ukiacha kuja noti zangu zinalala, ukija
Mimi tena kwa hela kama nimezaliwa na Wachaga.
nakujua.
Mapema sana yani nafika hapo.
Sasa si unapenda hela? Kuna 20,000 naomba tulale basi.
Juma, hiyo ndio yenyewe ndio kwanza changa. Ile wewe babangu samani, hata kama ndo nimezaliwa na Wachaga ila kidogo niache.
Sikia, utakapokuja siku nyingine nitakupa hela zaidi ya leo. Umesikia mama?
Aye, bye. Kiss me. Bye.
Cheki toto hiyo. Piga makofi.
Sikia mdogo wangu, unajua nini? Mimi nahisi leo nitakuwa na mengi ya kuzungumza na wewe.
Baridi, zungumza.
Mimi nafikiri kwanza ningekufahamu zaidi. Unajua eh? Maana maybe naweza nikawa labda msaada wako.
We, Chikonda. Samani, bibi, eti bibi. Njoo wewe Chikonda tosha, njoo kwanza hapa. Leo njoo tuzungumze na tajiri, wewe mbisha tajiri. Dogo, vipi?
Fresh.
Uko poa? Uko pie? Sasa sikiliza, leo mimi mchawi nimekuwa mtamu. Hapo kwenyewe ni hata nguo zangu guest nimebeba tu hichi kitenge. Lije chap, lije kwa poza na nyinyi, najua hapa mmekaa ila hamjala.
Hapa hamna maelekezo tajiri.
Bisha
Maelekezo hamna, nani hapa hakuna mwenye wala nini. Kwa hiyo fanya nichekeche na mimi kidogo.
fresh, haina noma.
Kwa mwenyewe uko kwenye vitu vyako hapo tayari.
Tulia sasa, bonge eti bonge. Nyama. Sikiliza. Mimi mpaka nimesahau kumbe sijavaa suruali. Sasa sikiliza.
Bismillah.
Bismillah wa ala barakatillah.
Hamna uji.
Hamna uji.
Sasa mke wangu, hata kama umeshindwa kupika uji, basi hata chai.
Si nilikupigia simu nikakuuliza nipike uji au nipike chai? Ulinijibu nini? Ukasema usipike chochote, hautaki chai wala uji.
Kuna 5,000 hapa, sawa? Kamata. Dogo huyo utampa 1000 utampa 2,000.
Buku mbili. Haina no.
Wewe utabaki na 3,000.
Wewe maliza tajiri yako.
Utachagua kwenye 3,000 ununue kondom au mkate, vyote utakula, utachagua wewe. Dogo atakupa hela huyu, sawa?
Sawa.
Wewe
Oh, sijali hela amepata.
dogo apate, wote mpate.
Hamna shida. Wapi sasa tajiri?
Wewe usiniulize wapi, mimi naenda kutafuta nguo zangu, ila nisiporudi nazo heli. Ila saizi nimeshauza mzigo, kuna wale mapya yameingia. Kama nitawahi tutapasua, kama nikichelewa family life, kila mtu apate, nitaenda kulala. Sawa bigi?
Haina noma.
Eti bigi, we nyama una we lunjwange, we lunjwange, sawa?
Haina noma.
Haya poa basi. Yaani usi dogo nimemzingatia huyu.
Baridi ya kukonyela.
Mimi nimemzingatia.
Sawa mke wangu, basi umeshindwa hata kuweka juisi. Unaona wapi futuru? Na mtu anafuturu tambi na maji.
Unaona papa. Tufuturu tu.
Hebu shika. Endelea kufuturu wewe. Yaani futuru ya tambi na maji kweli mke wangu?
Hem, njoo tufuturu tu mandhari tu.
Na kuanzia sasa nakwambia ukweli, na kufunga kwenye mimi basi. Sio nini? Futari na futari ya tambi na ni maji.
Hivi ni mfungaji kweli wewe?
Yaani unanilisha mimi tambi na ni maji? Oh? Ah.
Sasa sikia mdogo wangu. Tukitoka hapa tutaenda kula uhakika ule ushibe vizuri sawa. Hela umeshaona tajiri kaniachia. Sasa pakulala unapo?
Mimi kokote kambi tu, sina hata pa kuishi wala kukaa.
Pakulala huna. Basi sikia, mimi na geto, sawa? Tutaenda tulale wote leo. Au unasemaje?
Sema hapo utakuwa umenanilia umenisaidia mwamba.
Tutalala wote lakini si unajua zile kitu uzima ile.